Fanywa na CEO kutoka MobiAd pamoja na CEO kutoka Simba Sports Club, Bwana Imani Kajula pamoja na Mr. Rumisho, karibuni hapo kwa ajili ya signing, lakini vile vile wenye viti wa taasisi zote mbili kwa maana ya Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Sports, pamoja na kaimu mwenyekiti wa MobiAd. Nitashuhudia signing hii ceremony kwa nyuma. Kwa hiyo tunaomba hapo ili mjiridhishe ya kwamba ma CEO wenu wamesaini kweli. Wakati zoezi la signing likiendelea, niwape story kidogo. Boko utanisamehe, nitakutaja kwenye hii story. Siku moja wakati tunatoka Kagera tunarudi Mwanza, tupo zetu kwenye basi, nimekaa siti moja na Boko. Boko akanambia Simba sio timu ya kununua mchezaji wa miaka 18 alafu akaja kukaa tukamsubiri apate uzoefu. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji wa miaka 18 anatakiwa atoke kwenye youth program za Simba aje kwenye timu kubwa, alafu tumvumilie apate uzoefu, kama ambavyo tunamvumilia Ahmed Feruz hivi sasa, kama ambavyo tunamvumilia Ali Salim hivi sasa, na tunakuwa hatuna pressure nao kwa sababu tumewapandisha kutoka kwenye timu zetu, tunasubiri wapate uzoefu waanze kututumikia. Sio kutoa fedha nyingi kumnunua mchezaji mtoto alafu aje akue ndani ya klabu yako. Kwa hiyo binafsi nilimuelewa, alikuwa na hoja msingi, na ndicho ambacho kinafanyika hii leo hapa. Tuweze kutengeneza watoto wetu wenyewe, tukawavumilie watoto wakiwa wametoka kwenye timu zetu. Haimaanishi ya kwamba hatutonunua wachezaji kutokana na programu hii. Barcelona wenyewe wana very strong academy ya Malaysia, lakini bado wananunua wachezaji kutoka vilabu vingine. Vile vile Madrid wana academy nzuri, lakini bado wananunua wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Lakini je, unanunua mchezaji wa aina gani? Simba ni ya kununua mchezaji ambaye tayari kwa ajili ya matumizi. Ndicho ambacho Captain Boko alimaanisha na ndicho ambacho Simba tumeamua kufanya hivi sasa kwa vitendo. Mkataba umesainiwa wa shilingi milioni 500 kwa miaka miwili kwa ajili ya youth development.
Asha Masudi.
Wajumbe wa bodi,
Wajumbe wa bodi hii ni sehemu ya matunda.
yes, Chiko tunaomba jezi.
Labda tumalize kabisa ya chairman kumkabidhi mwenzake hiyo.
Yep. Wajumbe wa bodi mnaweza mkakaa hapo, abaki chairman na chairman pamoja na CEOs.
Ile damu chini.
Tunaomba na mpunga huo.
Chairman. Chairman.
Chairman, mbona kwenye neema unaondoka? Hiyo ndo shughuli kubwa.
Milioni 500 kutoka MobiAd kwenda Simba Sports Club.
Yeah, thanks. Yeah.
Cheki inabidi isainiwe. Ni dummy check lakini lazima isainiwe.
Yeah. Yeah. But this one is complete now. Yeah. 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 Thank you. Yeah.
Asante sana CEOs pamoja na wenye viti kutoka MobiAd na Simba Sports Club. Na tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na yeye atoe neno kuhusiana na jambo hili kubwa la kihistoria ndani ya klabu yetu. Mwenyekiti, karibu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow. Oh, in! Wow.